Naam, msikilizaji, karibu kwenye sehemu ya pili ya hadithi yetu tamu inayokwenda kwa jina Ogopa Mwanadada. Siku ile baada ya Mr. Jackson kufika pale shuleni, nilikuwa na mawazo tele tele na nilikuwa najua kwamba mke wangu Fiona angeshawishika na hela alizokuwa nazo yule bwana. Alipofika nyumbani, nilimuuliza Fiona ikiwa alikuwa amemtafuta Mr. Jackson kupitia ile business card aliyokuwa amepewa, na kwa mshtuko wangu alikuwa amezungumza naye. Nilijirusha kwenye kochi huku nikiwa na mawazo, ila Fiona alinishika begani na kuzungumza. Usiwaze yale unayowaza mume wangu, wajua tuko na ahadi, sitawahi kukuacha, nitakuwa pamoja nawe katika kila hali. Nilitoa mkono wake begani mwangu na nikasema kwa wasiwasi, wacha, wacha, ni vipi unasema nisiwaze yale ninayowaza ila hali ushampigia Mr. Jackson na kuzungumza naye? Kama unanipenda, hiyo business card ambayo umepewa hata ungeitupa chooni. Fiona alicheka na kunikumbatia, kisha akaanza kuzungumza kwa hisia kali sana. Come on Frank, wajua nakupenda, na sio kukupenda tu, nakupenda sana. Yeah, sana. Huyu bwana anaonekana mtu mwenye pesa zake, na jinsi alivyo na jinsi alivyokuwa anazungumza na mimi anaonyesha dalili za kunipenda. Kwa hivyo hii ndio nafasi pekee ya kujitoa kwenye umaskini mpenzi. Kidogo maneno ya Fiona yaliniingia na nikashtuka sana. Kujikomoa? Kujikomoa wamaanisha nini na jinsi gani tutajikomoa? Jambo rahisi mpenzi, iko hivi, nitajifanya kuwa nimevutiwa na yeye pia. Kutoka hapo najua atamwaga hela nyingi sana kwangu na tutazitumia kujiendeleza. Pia tutaweza kununua kiwanja na kujenga boma letu. Naam msikilizaji, baada ya Fiona kunieleza maneno yale, nilikuwa na amani na nikamwamini nikijua hawezi kufanya kitu kingine kinyume na yale aliyoyasema. Nilimruhusu awe akizungumza na Mr. Jackson muda wowote ule. Nilimruhusu awe akizungumza na Mr. Jackson muda wowote ule, kwani nilijua hiyo ilikuwa kwa manufaa yetu sote. Mazungumzo baina ya Fiona na Mr. Jackson yalianza. Mazungumzo ambayo sikujua yangeniacha nikiwa sina amani. Mwanzo Mr. Jackson alikuwa anatuma pesa za matumizi kwa Fiona na mke wangu hakuchelewa kunieleza. Kwa kweli msikilizaji, miezi 3 za kwanza mambo yalikuwa mazuri sana. Ipo siku moja Mr. Jackson alipiga simu na nikamwamrisha Fiona aweke loudspeaker ili tumsikize sote kwa pamoja. Hello Fiona. Hello Mr. Jackson, uko aje? Hakuna geni, Mungu anasaidia. Nafurahi kusikia hilo. Vipi mrembo wangu? Nitakuwa Kakamega Town kesho. Vipi, naomba tuonane. Oh, ghafla aje mpenzi? Hadi nauli sina na pia nina darasa kesho. Kuna mtihani yafaa niwape wanafunzi. Ah, mtihani wako ni wa saa ngapi mpenzi? Kufikia saa 8 nitakuwa nimemaliza. Oh, mbona jambo jepesi tu. Hilo nitakupitia hapo Lubinu kukuchukua. Huku nilikuwa namtazama Fiona kwa jicho kali sana. Nilitaka asikubali kwenda na Mr. Jackson Kakamega. Kitu ambacho sikufahamu kutoka kwa Fiona ni alikuwa amependa Mr. Jackson ama alikuwa anatekeleza mpango wetu wa awali. Lakini Fiona alijibu huku akitetemeka. Lakini nini mpenzi? Tumekuwa tukizungumza kwa simu na muda mrefu, nimepanga tuonane ili tuliweke penzi letu bayana. Ama unipendi? Wajua naweza fanya chochote kile kwa ajili yako, na kama ni kumwaga mtu ubongo nitafanya hivyo ili nibaki na wewe. Ni sawa basi. Fiona alikata simu na kuanza kulia. Alilia sana huku akizungumza. Frank, nakupenda sana na singependa kukuacha, ila tamaa ya pesa sasa inatuponza my dear. Mimi muda huo nilikuwa sina hili wala lile. Nilikuwa nimechanganyikiwa hakika. Niliondoka na kwenda kulala usingizi ulionichukua, na ghafla ilikuwa asubuhi, siku mpya tena kung'ang'ana na malimwengu. Fiona alijitengeza na mara hii alivalia nguo aliyokuwa amenunua siku chache zilizopita. Alivalia viatu vya juu na suruali nyeusi iliyomkaa vizuri, ikafanya umbo lake la nambari 8 kujitokeza. Ah, mashallah. Hakika Fiona alikuwa amependeza kupitiliza. Nilimtazama huku nikiwa na mawazo. Nilifikiria jinsi mke wangu alikuwa anaenda kumfurahisha mwanaume mwingine. Ghafla nilishiwa nguvu na ikanibidi nikae kwenye kochi. Fiona alikuwa tayari kuondoka. Alisongea nilipokuwa na akazungumza. Vipi, hatuendi kazini leo? Ah, nakuja mke wangu. Nenda, nitakupata. Leo na shida gani? Siku zote huwa tunaongozana, kulikoni mpenzi? Kama ni swala la Mr. Jackson, mimi nitaenda kukutana naye ili tuendeleze script vizuri, asije akagundua, ila nakuahidi hakuna kitu nitakachofanya na yeye. Ni sawa mke wangu, asante kwa kunipenda jinsi unavyonipenda. Tuliweka mambo sawa na tukaondoka kwenda kazini. Naam msikilizaji, shughuli pale shuleni zilienda sambamba na ghafla saa 8 ikafika. Fiona alinifuata nilikokuwa na nilimtakia safari njema na nikamkumbusha ajichunge. Ila nilichokosa kufahamu ni kwamba hiyo ndio ingekuwa siku ya mwisho kumwona Fiona wangu. Nilirudi nyumbani nikiwa mnyonge sana. Madam Julian, mwalimu mwenzetu pale shuleni, aliniona nikiondoka na akaniita. "Teacher Frank, Teacher Frank," aliniita huku akija nilikokuwa. "E, vipi leo? Sijamwona Fiona kuanzia saa 8 na unaonekana kuwa mtu mwenye mawazo sana, kulikoni?" "Ah, huyu mbea, huyu mbea, huyu umbea ushamkabako. Watu wengine wanasinya," nilijisemea huku nikifosi tabasamu usoni mwangu. "Hakuna Madam Julian, kila kitu kiko sawa, ameenda tu kushughulikia mambo fulani. Alafu wewe uko sawa kweli?" "Naam, niko sawa, asante sana kwa kunijali," niliongea huku nikiendelea na safari yangu ya kurudi nyumbani. Saa 2 baada ya kuonekana, nilisubiri hadi saa 5 usiku, sikuona dalili zake za kurudi. Saa 6 baada ya kuonekana, nilikata tamaa na nikalala. Ilipofika asubuhi, nilijikuta peke yangu. Hapo ndipo uhalisia wa mambo uliponijia. Fiona ameenda, ila ni kwa ujinga wangu mwenyewe. Nilijilaumu sana kwa kumruhusu Fiona kuendeleza mazungumzo na Mr. Jackson. Nilishangaa kwa nini Fiona ameshawishika licha ya mapenzi yetu. Wiki 2 sikuenda kazini hadi wakati walimu wenzangu walipokuja kwangu. Walitaka kujua ni kipi kilitupata mimi na Fiona na kwa nini hatuendi kazini. Niliwaeleza kila kitu, wakanitia moyo. Niliamua kupotezea na kuendelea na maisha yangu. Siku moja nilikuwa kwangu nimetulia tu, nilisikia mlio wa gari kutoka nje. Nilipigwa na butwaa kumwona Fiona. Alipofika nilikokuwa na akazungumza. "Samahani sana Frank, ila siku zote mbuzi hajichungi mwenyewe na majani yaliyoko kwenye shamba la jirani. Mbuzi yako ilijichunga na kushawishika kisha kanaswa na mwenye shamba. Muda wote huu mimi nilikuwa natokwa na machozi tu, ila sitawahi kukusahau. Wewe ndio mwanaume wangu aliyekuwa wa kwanza kunitoa kwenye usichana wangu. Kwa sasa sina jinsi, nishampenda mwingine. Leo nilikuja kukujulisha kwamba mwezi ujao nitakuwa nafunga ndoa na Mr. Jackson. Najua itakuuma, naomba vumilia." Fiona aliingiza mkono kwenye pochi lake na kutoa takriban shilingi 100,000 na kunipa. "Chukua hii Mr. Frank, najua itakusaidia." Kwa kweli msikilizaji, sikuwa na nguvu hata ya kuguza hela zile. Fiona aliziweka mezani na kunibusu kwenye paji la uso, kisha akaondoka. Hivyo ndivyo nilivyompoteza